Mungu yeye mwenyewe alisimama, kwa sababu lilikuwa ni jaribu sio dogo, ni zito, linaumiza, limeumiza Tanzania, limeumiza Watanzania, serikali imeumia, viongozi wameumia, lakini mengi tutayajua hapo mbele, na nitoe pole zaidi.
Leo ni ibada ya nini? Leo tuzungumzie ibada sasa.
Leo ni ibada ya upako wa kufunguliwa, kuponywa, kubarikiwa, na naamini kila aliyefika atafunguliwa, kila anayetusikiliza atafunguliwa. Neema ya Mungu iwe juu ya Watanzania wote na juu ya watu wote, na kibali cha Mungu kiweze kufunika katika ibada hii, kila anayesikiliza akapokea.
Makongamano utaendelea nao kwa sasa utasimama?
Kwa sasa makongamano mengi nimeyasimamisha kwa sababu ya jambo hili. Tunaomba neema ya Mungu ikapate kusimama na watu, na baada ya hapo ndipo nitaweka ratiba ya makongamano. Lakini kwa sasa niliona makongamano, kwa mfano leo ilikuwa ni kongamano kubwa la kukanyaga mafuta. Kwa sababu ya shida iliyotokea tulisimamisha yote, nikitaka utulivu na kuomba Mungu atupe neema ya kupanga mipango upya na kuweka mambo.
Subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.